Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, imetubidi tuunganyike na nyinyi kidogo katika kuelezea suala hili la funga ya siku ya Arafa. Ifahamike kwanza kwamba Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza kuhusu miandamo, miandamo mingi. Sema hiyo miandamo ni nyakati kwa ajili ya watu na kwa hija. Kwa maana hiyo ibada zetu zilizofungwa na miandamo zinabakia katika asli ya kuzingatia miandamo. Imekuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Arafa inafahamika kwamba ni sehemu iliyopo katika mji wa Makka, na sehemu hii hutumika katika kisimamo maalumu cha mahujaji, kisimamo kinachokuwa katika siku ya Arafa. Siku ya Arafa. Hasa siku ya Arafa itajulikana vipi? Inajulikana kwa njia gani? Inarejea katika asli ambayo ni muandamo. Hii siku inajulikana kwa mujibu wa tarehe na makubaliano ya umma mzima tokea zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hivi leo kwamba siku ya Arafa ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja ndio siku ya Arafa, bila kuzingatia siku hiyo kama itakuwa ni Jumatatu au Jumapili au Jumamosi au Ijumaa au Alhamisi au Jumatano au Jumanne au Jumatatu, na iwe siku itakayokuwa, haizingatiwi jina la siku. Kinachozingatiwa ni tarehe ya siku. Ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Na katika tarehe ya Uislamu kutofautiana miandamo ni jambo linalojulikana vizuri kabisa tokea zama za masahaba, tokea zama za Mtume. Katika hadithi ya Quraib iliyokuwa mashuhuri kabisa, imo katika Sahihi Muslim, kwamba Quraib huyu alikwenda Sham ukamwindamikia mwezi wa Ramadhani na yuko Sham. Aliporejea Madina, alipo Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akakutia watu wa Madina wamechelewa siku moja kwa mujibu wa funga yake. Akaulizwa na Ibn Abbas, nyinyi mliuona mwezi siku gani? Akaeleza kwamba tuliuona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma akamwambia, sisi hapa Madina tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi, wala tutaacha kufunga, tutaendelea na funga yetu mpaka tutimize siku 30 au tuuone katika siku 29. Akamuuliza, hivi hutoshelezeki na kuona Muawiya kule Sham na kufunga kwake? Akamwambia, hapana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo kutofautiana miandamo ni jambo ambalo limekubalika tokea zama za masahaba, si jambo geni katika Uislamu. Na siku ya Arafa katika maelezo ya fiqh takriban kwa makubaliano ya umma mzima ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Wala Waislamu hawajatofautiana katika hili aslan, hawajatofautiana katika hili. Kwa maana hiyo mwenye kutaka kufunga siku ya Arafa aifunge kwa wakati wake unaokubalika katika sheria, na wakati wake ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja kwa mujibu wa majira ya pale alipo, na miandamo inatofautiana. Na katika hili Waislamu wamefanyia kazi karne zote zilizopita, karne 15. Hii habari ya kueleza siku ya Arafa kwa kuzingatia siku jina ambalo wanasimama mahujaji pale Arafa, ambao ni siku ya 9 kwao kule Saudia, kwa sababu wao kule wanasema siku ya 9. Kwa mfano leo siku ya 9 kwao kule Saudia wanasimama Arafat, ni matendo ya siku ya 9. Utasema mimi nafunga Jumamosi, hujaambiwa ufunge Jumamosi. Au utasema mimi nafunga kwa sababu mahujaji wapo katika viwanja vya Arafati, hujaambiwa ufunge kwa sababu mahujaji wapo katika viwanja vya Arafati. Anataka kufunga siku ya Arafa, basi wakati wake ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Huu ndio wakati wake. Sisi hapa tulipo leo ni siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja. Kesho insha Allah itakuwa ni mmoja katika kwenye kufunga siku ya Arafa, kwa sababu ndio wakati wake, mwezi wa 9 au siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Kama ilivyokuwa kusali kwetu, hatusali kwa kufuata nyakati za mji mwingine, vile vile kufunga kwetu hatufuati majira ya mji mwingine. Na hii ndio asli. Karne zote hizo Waislamu wanafunga siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, wala hawajatofautiana katika hilo. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jihadharini sana na mambo ya kuzusha zusha. Kwa hivyo hii habari ya kufuata mahujaji, hii habari ya kuzusha zusha tu hii, hata watu waitetee waseme namna gani. Mwenye kutaka kufunga siku ya Arafa afunge mwezi 9 Dhulhijja, ndiyo siku yake katika fiqh ya Kiislamu. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal amal, waffaqana ala taqwah, walhamdulillahi rabbil alamin.